Watukufu wa Islam, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi cha umma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, as'alu Allah ta'ala kama jama'ana fi hadha almasjid an yajma'ana ma'a sayyidina Muhammad fi rawdati aljinan, wa as'aluhu ta'ala alla yuhrimana ru'yatahu kama amanna bihi sallallahu alayhi wasallam. Kwa muda mchache huu ambao tutakuwa pamoja, tutaogelea katika aya min ayati llah, ambapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika aya hiyo, walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha lama'al muhsinin. Walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa anna Allaha lama'al muhsinin. Hakika wale ambao wamepigana jihadi, tutawaonyesha njia zetu, tutawaonyesha kheri zetu, tutawafungulia milango, na hakika Mwenyezi Mungu yu pamoja na wenye kufanya wema. Watu wengi tunapotaja jihad, fikra zao moja kwa moja huwa wanapeleka jihadi ya kukamata upanga na kupigana na makafiri. Na sisemi kwamba hii siyo jihad. Hii kama alivyoeleza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ndo dhurwatu sanami lislam, kama katika hadithi alivyomwambia Muadhi, nitakueleza milango ya kheri, as-sawmu junna, as-sadaqa tudfi'u al-khati'a, salatu ar-rajul fi jawfi al-layl, kamweleza umudu fikriyi lislam, mwisho kamweleza dhurwatu sanami lislam, kilele cha juu kabisa ni jihad, jihad fi sabilillah. Lakini fikra zetu huwa zina strike katika jihadi moja tu basi, hamlu silahin ala alkuffar. Lakini kwa hakika kabisa kuna jihadi nyingine ambazo tunazisahau. Hizo ni introduction na mukaddima wa kuingia katika jihadi kubwa. Bila ya jihadi hizo, hata hiyo jihadi ya panga inakuwa inatushinda. Na jihadi yenyewe ambayo tutazungumza katika wakati mchache tutakaokuwa nao ni mujahadatu nafs, ni kupigana jihadi na nafsi zetu wenyewe. Uwe na hakika ndugu yangu Muislamu kwamba miongoni mwa maadui zako wakubwa waliokuzunguka, basi mkubwa wao ni nafsi yako iliyoko katika mwili wako mwenyewe. Fa idha aradta an tantasira ala aduwin yajibu alayka an tantasira ala nafsika awalan. Ukitaka kufaulu juu ya maadui wengine, unapaswa kwanza iwe umehitimu kufaulu juu ya adui alokuwa karibu nawe ambaye ni nafsi yako. Walakinaka in hazamta au ininhazamta, unapofeli ukashindwa na adui nafsi yako, fa'lam annaka satanhazimu amama ghairihi, jua kwamba kufeli kwako kwa adui mwingine ni muakkad, kwa sababu umefeli kutokamana na kumpiga vita adui allati tahmiluha baina jambaika. Mmoja katika kibaru tabiina anasema, ahaqu ma yuljamu min alibili au min annaqa, usifikirie kile kinachochukuliwa kamba kikakokotwa ni ngamia tu au punda tu au mnyama. Cha hakika kabisa kinachostahiki kukamatwa kwa kamba kikakokotwa kikapelekwa, nafsuka ayuha linsani, ni nafsi yako. Unapaswa kuitia kamba nafsi yako uyaweze mambo. Na ndio maana Mwenyezi Mungu akasemaje? Akaapa na hii nafsi, Wa nafsin wama sawaha faalhamaha fujuraha wa taqwaha. Hakumalizia hapo, akasema qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Na hapa na nafsi, nafsi imeapiwa. Wallahu la yuqsimu illa bi'adhaimi al-umur, na Mwenyezi Mungu haapi na kitu kidogo kidogo. Ukiona jambo limeapiwa ujue mambo yake ni makubwa. Kadhalika nafsi, fashahawatu nafsi ma'a dhunub mujibatani qaswata alqulub. Ukiona leo nyoyo zetu zimesusua, zimekauka, anatajwa Mungu hazishtuki, zinasomwa Qur'ani hazishtuki, tunaona kifo kwa macho yetu hatushtuki, kwa sababu nyoyo ni mbaya mno zilivyosusua. Jicho lina miaka halijawahi kutoa chozi, ujue kwamba moyo ni mbaya sana. Inna min jumudi al-ain qaswatul qulub, hakika ukavu wa macho unasababishwa na kususua kwa nyoyo. Hata siku moja jiulize katika historia yako, ni lini ulilia kwa ajili ya Mwenyezi Mungu? Imma shauqan ila Allah wa imma khawfan min Allah. Lini ulilia kwa kumtamani Mungu kwenda kukutana naye? Lini ulilia kwa kumwogopa Mungu juu ya yale uliyoyatenda katika maasi na madhambi? Macho yamekauka, moyo ndo mbaya sana. Na moyo haukuwa mbaya sana sababu nafsi tumeziachia, zinakula mahala zinapohitaji, zinalala mahala zinapohitaji, zinaishi zinavyotaka. Wewe umekuja ulimwenguni bila hadafu, umejiachia bila ya leo, hujui umekuja hapa kufanya nini. Mfano wako ni kama yule mshairi aliposemaje, ataitu walakinani lastu adri min aina, nimekuja lakini sijui nimekuja kutoka wapi. Wabasurtu amami tariqan famashaitu, nimeona mbele yangu kuna njia kamata nikatembea. Kaifa, vipi nimeiona na vipi nimetembea? Lastu adri, sijui. Walimadha lastu adri, na kwa nini sijui? Lastu adri, pia sijui kwa nini sijui. Sasa umekuja hapa bila hadafu, nafsi unaiacha inatamata inavyotaka. Hatari kubwa ya kuiachia nafsi ikafanya inavyotaka, Mwenyezi Mungu anakuambia umeshaifanya Mungu nafsi yako, kwa sababu anatuambia katika Qur'an, araaita man ittakhadha ilahahu hawa, umemuona mtu ambaye kafanya starehe zake hawa ya nafsi yake, matamanio ya nafsi ndio Mungu wake, kwa sababu ya kuiachia nafsi ifanye inavyotaka. Sasa aada aadina, maadui wakubwa ambao tunao Waislamu, nufusuna allati nahmiluha baina janabatina, ni nafsi zetu. Na hii nafsi inahitajika kupigwa vita na jihadi ya hali ya juu ili tuweze kusimama jihadi nyingine tunazozifahamu. Kabla ya hiyo lazima mujahadatu nafsi. Kwa nini Imam Ali ibn Abi Talib karrama Allahu wajhahu alikuwa akisema, aqimu dawlata alislami fi qulubikum taqum ala ardikum, simamisheni dola ya Kiislamu katika nyoyo zenu mwanzo, ndipo itakapoweza kusimama katika ardhi zenu baadaye. Utasimamisha vipi dola katika moyo wako? Ni kupigana vita na nafsi yako. Nafsi ni kama glasi au kopo au chombo. Anasema ma lam yamlaaha shay'un, kama hakuna kitu kilichojazwa katika hicho chombo, malaaha alhawa, kutajaa upepo. Kwa hiyo chombo kiko wazi sasa hivi, unatakiwa ukishughulishe kwa kukijaza mambo. Nafsi isikushughulishe, uishughulishe wewe ili ujaze kinachohitajika ndani ya nafsi kama ile. Usipofanya hivyo itakuchukua wewe. Ndio ulamau nafsi wanasema nafsuka in lam tushghilha bilhaqi shaghalatka bilbatil, nafsi yako usipoishughulisha wewe kwa kheri itakushughulisha wewe kwa shari. Usipoishughulisha wewe kwa haki itakushughulisha wewe kwa batil. Usipoishughulisha wewe kwa sala itakushughulisha kwa zina, itakushughulisha kwa mambo inayopenda, kwa sababu nafsi kila siku ni adui kwa nafsi yake. Qur'ani imetufundisha kwamba hunaka thalathatu aqsam, lihadhihi nafs. Kuna sampuli tatu ya nafsi ambazo tunabeba. Nafsi zote hizi zimetajwa katika Qur'an: nafsu lawama wa nafsu lammaratu bisu wa nafsu lmutmainna. Qur'ani imetuambia hizi nafsi ndizo wanazozibeba waja. Nafsu lawama Allah kaiapia katika Suratul Qiyama. Na ni kwa nini iko katika Suratul Qiyama? Kwa sababu nafsu lawama kila mara inataka kukumbushwa, na kukumbushwa kwenyewe mara nyingi ikumbushwe mambo yatakayokuwa siku ya Kiyama na introduction zake. Ndio Allah akasemaje? Bismillahir Rahmanir Rahim, la uqsimu biyaumil qiyama wala uqsimu bin nafsil lawama. La uqsimu biyaumil qiyama, naapa kwa siku ya Kiyama. Wala uqsimu bin nafsi lawama, na naiapia nafsi yenye kujilaumu. Nafsi hii huwa inalawama mara nyingi, kwa nini nikatenda hili? Kwa nini nikafanya hivi? Kwa nini sikufanya vile? Ningefanya vile ingekuwa kheri. Inajilaumu laumu. Hii ni nafsi ya kwanza. Nafsi ya pili ni nafsul mutmainna, nafsi iliyotulia. Na nafsi hii pia imetajwa katika Qur'ani, katika Suratul Fajr. Allah anasema ya ayyatuha nafsul mutmainna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Ya ayyatuha nafsul mutmainna, ewe nafsi uliyotulia, rudi kwa Mola wako. Na Mwenyezi Mungu akasema irji'i, hakusema ukhruji. Angesema ukhruji, lakini katumia neno muwafaka irji'i, liannaki min Allah wa ila Allahi satarji, kwa sababu we unatoka kwa Mungu na kwa Mungu unarudi. Ndio maana irji'i ila rabbik, rudi kwa Mola wako ulikotoka. Na nafsul amara Mwenyezi Mungu ameitaja katika suratu Yusuf, wama ubarri'u nafsi inna an-nafsa la ammaratun bisu, nafsi ni yenye kumwamrisha mtu kufanya maovu. Kuna nafsi nyingine ya tatu, lakini haikutajwa kabisa, na haikutajwa kwa sababu haina thamani. Ndio maana hata kutajwa haikutaka kutajwa, haina thamani. Na nafsi gani hiyo? Na wengi wanabeba nafsi hii, ikiona mambo mema imo ndani, nafsi hii ikiona mambo ya shari imo ndani, nafsi hii ikiwa hakuna mema wala mazuri imo ndani. Ndio nafsi hilo tunasema ataitu walakinani lastu adri, nimekuja lakini sijui kutoka wapi. Mara mtu yuko pamoja na watu wema, kwa sababu yuko pamoja na watu wema, wakiwemo watu wa shari yuko pamoja nao. Asubuhi yuko na hawa, jioni yuko na wale, hana lengo. Hawa ni wenzake na wale ni wenzake. Akiambiwa hawa, mbona hawa ni wenzangu na hawa vipi, na hawa ni wenzangu. Nafsi hii haina dira, haina mwelekeo, na wengi katika Uislamu tunaibeba nafsi hii bila kujua kwamba nafsi hii haina thamani. Ndio maana Mwenyezi Mungu asiitaje katika Qur'an, kwa sababu haina kima. Ni wangapi katika sisi tunabeba nafsi kama hizo? Kwa wema tumo na kwa waovu tumo. Hujali kwa maovu, unafurahia kwa mema. Ukiona katika wema watu wanasema wewe ni katika wema, ukiona katika waovu watu wanasema wewe ndo mheshimiwa katika waovu. Nafsi yako inakupeleka, inakupelekesha. Sasa jihadi ambayo Mwenyezi Mungu anasema walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana, jihadi ya mwanzo, kwa sababu kilma cha jihad ni badhlul juhdi wal istifraghi taqa, ni kufanya jitihada na kutoa nguvu, msaada fulani kwa ajili ya kuinyoosha nafsi yako. Leo ikiwa nafsi hazitonyooka, hata zile jihadi kubwa hazitofanyika, kwa sababu nafsi zimelala, zimekufa. Masahaba wa Mtume walikuwa wakiambiwa tu hayya ila aljihad, wako tayari, kwa sababu jihadi ya nafsi tayari wameshaifanya. Hana haja mtu ya kurudi nyuma. Na ndio maana mwenzetu, kijana mwenzetu Handhala ibn Abi Amir, historia haitomsahau kwa jihadi yake ya hali ya juu. Kafanya jihadi siku ya kuoa kwake, katoka Kaacha mkewe mrembo kitandani, anakwenda jihadi na anajua kule taskutu al-alsina wa tantiqu al-asinna fawqa manabiri riqab, panga zinanyamaza, ndimi zinanyamaza, panga zinasema juu ya mimbari za koo za watu. Anajua hakika nikienda pengine sitorudi, lakini anatoka hivyo hivyo. Sisi tusingeweza hayo Waislamu, lakini tungeyaweza kama tumezipiga vita nafsi zetu kwanza. Anatoka, anachukua kopo, anajimiminia maji, anasema la in ana ukmilu alghusla faqad yafutuni aljihad, nikikoga mimi nikimaliza wenzangu watakuwa wameshapata shahada zao katika jihad. Afanye nini? Anaacha kukoga, anatoka mbio akiwa janaba hivyo hivyo katika ardhul maaraka, fayuqatil wa yuqtal, anauawa katika vita. Bwana Mtume anasema kusanyeni mashahidi wote, wanakusanywa, inaonekana maiti yake inamwagika maji. Wanamuuliza, ya Rasulullah, mbona Handhala ameroa maji? Naambia, inna sahibakum hadha nazala almarakata wa huwa junub lam yukmilu alghusl fa akmalat ghuslahu malaikatu samaa. Ndugu yenu huyu kaja vitani hajakoga janaba, malaika wa mbinguni wamekamilisha josho lake la janaba. Mimi na wewe tungeweza kutoka na biharusi ndo mpya yuko hapa, hina zote zinameremeta na mwenyewe anang'ara. Ungeambiwa twende, ungetoka wewe? Ungesema nisubiri kwanza, kuna kibarua hapa muhimu nikifanye kwanza. Mwambieni Muhammad bin Abdullah nisubiri, au ananionyea choyo kwa mke wangu mpya. Hayo yote ungeyasema. Ungemtuhumu Mtume na kuonea choyo, ungemtuhumu Mtume ni hasidi, ungemtuhumu Mtume kwa mambo makubwa machafu machafu, kwa sababu tu nafsi yako inakupelekesha. Lakini hawa walikuwa hawayajui hayo, kwa sababu wamezipiga nafsi zao vita. Sayyiduna Rabia ibn Ka'b al-Aslami alipopewa golden chance na Bwana Mtume, alisema na nafsi yake kwanza. Mtume anamwambia, we ni fukara kiasi hichi mpaka huna mahala pa kulala, salni, niombe, unataka nini? Na kama mi sina, nimwombe Mungu akupe, sema unataka nini? Akamwambia nipe muda kidogo. Kaka anasema nikawaza dunia yote, ulimwengu mzima, nachagua, amekuwa selective, nitake nini? Mtume kaniambia sal, omba. Hajawahi kumwambia mtu Mtume. Opportunity, golden chance, fursa dhahabia, niombe nini? Anawaza, anazunguka dunia nzima kwa nafsi yake, anatafuta kitu cha thamani amuombe Mtume, lakini ndani yake nafsi yake anaiambia intabi, Rabia, we nyanyuka haraka, kuwa aware, Mtume kakupa fursa hii usiipoteze. Anaiambia nafsi yake, usiombe kitu ambacho kitakuwa kinaondoka haraka ulimwenguni, omba kitu cha thamani ambacho hakina mwisho. Mwisho akaibuka na jibu akamwambia Rasulullah, atamanna murafaqataka fil janna, natamani niwe na wewe kesho peponi. Allahu akbar! Natamani nini? Niwe na wewe peponi. Kaacha dunia nyuma mgongo wake, lakini kasema na nafsi yake. Sisi tungepata fursa hiyo kwa Mtume, hebu tuwaze, tungefikiria nini, tukaomba nini mbele ya Mtume? Wallahi, matatizo yote ungeyaika mbele ya macho yako, ukasema kabla hata hujaambiwa umaskini kwa heri, unaosha mkono, nimeukata mimi jamani. Mtume ananiambia omba mbele ya Mungu, ana kila kitu, ufalme wote ameumiliki. Leo nimepewa fursa hii. Anzar nani, Rabia ibn Ka'b anasema usiombe kitu ambacho kitaondoka. Nafsi wewe, intabihi, tunataka iwepo awareness. Simama umuombe Mtume kitakachokuwa na faida katika maisha yako ya kesho. Akili ametumia, kwa sababu angeomba jambo la nataka nipate nyumba na mie nzuri, ya Rasulullah, mimi nalala hapa chini, kesho ataiacha nyumba. Nabni albuyuta wa hatman tanharu tilka albuyut wa namutu subhana man la yamut. Tunajenga na baadaye tunaacha tuliyoyajenga na tunakufa. Alokuwa hafi ni Mwenyezi Mungu peke yake. Allah anakuuliza ukiwa kaburini, abdi raja'u wa tarakuka wa fi turabi dafanuka walau dhallu ma'aka ma nafa'uka wa lam yabqa laka illa ana wa ana alhayyu alladhi la amut. Umekuja na nini? Dunia ni saa. Ulama alfalsafa wasema ad-dunya saa faj'alha taa, Wa nafsu tamaa awidha alqanaa. Dunia ni saa moja tu. Dunia kwa ule wepesi wake wa kuondoka, sariatu zawal. Nafsi iambie hivyo ipate kufahamu. Haifahamu hayo, ndio maana inaua, kwa sababu itamata. Haifahamu hayo kwa sababu inabaka. Haifahamu hayo kwa sababu inadhulumu. Haifahamu hayo kwa sababu inashirikisha. Haifahamu hayo kwa sababu iko tayari kumuua mtu kwa sababu ya mapambo ya dunia. Ingepata darsa, ingefahamu haya, ikayaachia mbali mambo yote haya. Leo hujaipiga vita nafsi yako, unataka kumpiga vita mtu mwingine. Adui yako katika nafsi yako anakushinda. Sema na nafsi yako kwanza. Ukishaipa dawa nafsi yako, fabda binafsik fanhaha an ghayyiha fa idha intahat anhu fahanta hakimu ahunaka yusmau wa yuqtada ma taqulu wa yanfau ta'limu la tanha an khuluqin wa ta'tiya mithlahu arun alayka idha fa'alta adhimu ya ayuha ar-rajulu al-muallimu ghayrahu halla linafsika kana dha at-ta'limu tasifu ad-dawaa lidhi istiqami wa diddana kaima yasahu bihi wa anta saqimu. Mshairi anakuambia unaisahau nafsi yako. Anza na nafsi yako leo. Nafsi, usitamani chochote katika mambo ya dunia. Kamwambia Rasulullah, atamanna murafaqataka fil janna, nataka niwe nawe kesho peponi. Mtume akaona kaomba jambo kubwa mno, pepo. Sema man khafa adlaja wa man adlaja balagha almanzil ala inna sil'ata Allahi ghaliya, bidhaa ya Mwenyezi Mungu ni ghali. Bei anayokupeni Mwenyezi Mungu kuinunua bidhaa yake ghali, na bidhaa yake ni pepo. Bidhaa ya Mwenyezi Mungu inayouzwa ni pepo. Mungu anasema naiuza pepo yangu kwa waja wangu wanaoinunua kwa mali zao na nafsi zao. Leo unaitaka kirahisi rahisi, haingii peponi kirahisi rahisi mtu. Ndio maana Mwenyezi Mungu anasemaje? Wale ambao am hasibtum an tadkhulu aljannata walamma ya'tikum mathalu alladhina khalaw min qablikum massathum alba'sa'u wadh-dharra, mnadhani mtaingia peponi rahisi na hayakupateni yale ambayo yamewapata wenzenu waliopita kabla yenu? Am hasibtum an tadkhulu aljanna walamma ya'lamu Allahu alladhina jahadu. Katumia kilima cha jihad, sio jihadi ya upanga peke yake. Ulama wameigawa jihadi mpaka zaidi ya anwaa 10 zinapita. Jihadi tu bado hizo zote ni jihadi, na nafsi ni jihadi yake ni kubwa mno. Mtume anamwambia omba lengine, hilo kubwa, hakuna lengine lisilokuwa hilo. Kaambia Rasulullah, mwenyewe umeniambia niombe, sasa unaniambia niombe lengine, mimi sina lengine isipokuwa hilo hilo. La uridu illa dhaka ya Rasulullah, sitaki lengine isipokuwa hilo ya Rasulullah. Basi Mtume akamwambia fa'inni ala nafsika bikathrati sujud, basi nisaidie na wewe upande wako kwa sijida nyingi, sala nyingi, simama usiku sali swala kwa wingi, tutakuwa pamoja kesho. Wenzetu walikuwa na jihadi ya nafsi, wanakomeka kabisa na vitu vilivyoko katika ulimwengu. Sasa mimi na wewe tunabeba moyo gani? Leo jifanyie observation mwenyewe nafsi yako. Hasib nafsaka qabla an tuhasab, wazin a'malaka qabla an tuzana lak. Pima amali yako mwenyewe kabla hujapimiwa na Khaliq. Nafsi yako ihisabu mwenyewe kabla haijahesabiwa na Mwenyezi Mungu aliyekuumba. Ihesabu, ifanyie analysis mwenyewe, uangalie iko katika kundi gani katika makundi matatu. Je, ni nafsu lawama au nafsu mutmainna au nafsu ammaratu bisu? Na mara nyingine kuna watu tunaamka asubuhi, nafsi zetu zote hizi tatu zinazunguka, zinahamahama kama wale wafugaji wa ng'ombe. Asubuhi nafsul mutmainna, ukishuka barabarani ni nafsul lawama, ukiingia kiza unaingia viwanjani ni nafsul ammaratu bisu. Zote unazitembelea, huna lengo, huna dira, huna hadaf. Mbona hubakie katika mahala pamoja? Naangalia nafsul mutmainna huwa inataka nini? Man kana yuridu alajilata ajjalna lahu fiha ma nasha'u liman nurid thumma ja'alna lahu jahannama yaslaha madhmuman madhura Yeyote anayetaka dunia tutampa. Mwenyezi Mungu anasema man kana yuridu alajila ajjalna lahu fiha, anayetaka dunia nafsi yake ikawa imechagua dunia, Mungu anasema tutampa dunia. Lakini tutampa vipi hiyo dunia? Ma nashau liman nurid, tunavyopenda sisi, yani Mwenyezi Mungu yatakallamu bidhamiri alazama, tunavyotaka sisi kwa tutakayemtaka sisi. Dunia huipati unavyotaka wewe, ujue utapata anavyotaka Mwenyezi Mungu na kwa atakayemchagua Mwenyezi Mungu. Kana yuridu alajila taajjalna lahu fiha ma nashau liman nurid. Kisha baada ya kumpa dunia nini? Thumma ja'alna lahu jahannam, tutamtupa katika moto wa jahannam, ataingia dhalili, amelaanika. Waman arada alakhirata wa sa'a laha sa'yaha wa huwa mu'min, na yule ambaye anaitaka akhira alafu asibakie mikono yetu hivi, akapigana jihadi na nafsi yake, ndo wasaa laha, akaikimbilia sa'yaha wa huwa mu'min, faulaika kana sa'yuhum mashkura. Allahumma ja'alna minhum. Lakini Mwenyezi Mungu kasema saa laha, ndo juhudi, badhlul juhd, ndo badhlul juhdi wa istifraghu taqa, akaikimbilia akaifanyia kazi akaitafuta hiyo pepo. Hao miongoni mwa watu ambao mihangaiko yao itakuwa imeshukuriwa. Kwa sababu gani? Wa an laisa lilinsani illa ma saa wa anna sa'yahu sawfa yura, hakika mwanadamu atakachokipata ni kile anachokiendea mbio. Unaiendea mbio dunia utaipata, lakini sio unavyopenda wewe, anavyopenda Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Ni nani katika sisi ameipata dunia kwa mujibu alivyotaka mwenyewe? Hakuna. Umeipata kwa mujibu wa Mungu anavyotaka na anayechaguliwa, na wala haiji kwa sababu ya vyeo, haiji kwa sababu ya wadhifa, wala haiji kwa sababu ya sura za watu, wala haiji kwa sababu ya hajmu ya mwili wako. Mungu anakupa tu. Umesoma hujasoma, Mungu anakupa tu. Na usishangae ukaambiwa milionea mkubwa, richest man in the world, hajui hata kutia saini yake. Mungu anakupa tu. Kwa sababu gani? Anampa anayemtaka na kwa kiwango anachotaka mwenyewe. Sasa ikiwa nafsi inapenda mwenyewe dunia, Mungu ataipa dunia. Kama inapenda akhira, ifanye jihada na jitihada, itapata. Isipofanya hivyo, antaqula nafsun ya hasrata ala ma faradtu fi jambillah, itasema ole wangu, nimeyatupa mengi ambayo ya upande wa Mungu alikuwa anayahitaji. Wa in kuntu la minas sakhirin, mengi nimeyaacha ambayo Mungu ameagizia, leo nimekuwa mtu mdhalili kabisa. Nafsi itasema hivyo mbele ya Allah. Wa an taqul, mara nyingine itasema lau anna Allaha hadani lakuntu minal muttaqin. Itasema au taqula, nafsi itasema siku ya Kiyama, lau anna Allaha hadani lakuntu minal muttaqin, natamani Mungu angeniongoza.